Bana, mambo vipi mtazamaji wa Data Sports? Karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John. Moja kwa moja tuko hapa Cloud FM, tumekuja kuzungumza naye Brother Jeffrey. Hapa kuna mengi ambayo unatarajia kuyasikia kutoka kwake, lakini kubwa zaidi bwana ni mambo ya wekundu wa Msimbazi Simba kutaka kuendelea kukiboresha kikosi chake ili kufanya vyema kwenye mashindano ya ndani, lakini pia mashindano ya kimataifa. Karim ni miongoni mwa majina ambayo yanatajwa sana pale katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mwalimu Fadlu anaona ni wakati sahihi sasa wa kwenda kuibomoa Orlando Pirates ya pale Afrika Kusini na kujenga kikosi chao cha wekundu wa Msimbazi Simba. Karim ni mchezaji gani? Ana uwezo gani? Vipi atawafaa wana Msimbazi? Endelea kuwa nasi sako kwa bako ili usilelee matangazo yetu jadidi kweli kweli, isiyokuwa na shida wala shaka yoyote. Bro Jeff, uko vizuri?
Niko vizuri, Mungu anasaidia.
Mambo yako poa?
Kwema kabisa, namshukuru Mungu.
Uzima upo?
Uzima upo.
Ndio. Bwana Karim ni mchezaji wa aina gani? Kabla ya chochote tunataka tusikie Karim ni miongoni mwa wachezaji wa aina gani? Unaposikia jina hilo unapata picha gani kichwani kwako?
Ya Karim Kimvuidi ni kiungo raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambaye kwa misimu minne mitatu iliyopita amekuwa anacheza South Africa.
Okay.
Alitokea klabu ya nadhani DC Motema Pembe ya kwao, akasajiliwa na Maritzburg United ambako alicheza vizuri sana, na nadhani alikuwa moja kati ya watu ambao baada ya msimu mmoja au miwili ambao alicheza Maritzburg alianza kuhusishwa na timu kubwa, kwa sababu South Africa unajua ni kama Tanzania tu hapa kwamba unaweza ukatoka kwenye timu ndogo huko ukifanya vizuri utahusishwa na aidha Simba, Yanga, Azam.
Yes. Yeah. Na yes.
Kwa hiyo hata South Africa ukiibuka na kufanya vizuri outstanding kwenye timu ndogo utahusishwa na Kaizer Chiefs, utahusishwa na Orlando Pirates, utahusishwa na Mamelodi Sundowns.
Yeah.
Sasa Karim Kimvuidi yeye bahati ikawa imewaangukia Orlando Pirates wakamsajili, lakini sasa shida ni kwamba toka alivyosajiliwa na Orlando Pirates, kadri siku zinavyozidi kwenda, maisha kwake yamekuwa magumu kwa maana ya nafasi kupatikana kwenye kikosi cha kwanza, na imekuwa hivyo kwa sababu pia katika huo muda ambao yeye amefika pale Pirates, Pirates imekuwa na wachezaji ambao ni wa Afrika Kusini ambao wanacheza kwenye position ile ile anayocheza yeye Karim Kimvuidi, lakini wamejitokeza na kuwa wanafanya vizuri.
Okay. Yes.
Kwa mfano kuna bwana mdogo ambaye ametoka kwenye timu za vijana Mofokeng, kuna bwana mdogo mwingine ambaye anaitwa Nkota, kuna mwingine anaitwa Talente Mbata, lakini pia kuna Tito Maswanganyi ambaye ni mmoja kati ya manahodha kwenye klabu.
Yes. Okay.
Kwa hiyo Karim Kimvuidi kwenye nafasi hiyo hiyo ambayo yeye anaicheza, kuna Waafrika Kusini wanne wako mbele yake. Umeelewa? Kwa hiyo nafasi imekuwa ngumu kidogo kupatikana, lakini mchezaji mzuri, si mchezaji mbaya, na aina yake ya uchezaji ni unavyoweza kama kumuona mtu kama Clatous Chama, unavyoweza kumuona Haruna Niyonzima, unavyoweza kumuona kama unamkumbuka huyu Mzambia ambaye alipita Simba, huyu nani huyu,
Yeah. Yeah. Mzambi alipita Simba, kulikuwa na Lali Bwalya.
akaenda South Africa huyu Rally Bwalya, yes, ni aina hiyo ya wachezaji.
Yes.
Ama unavyomuona pia to some extent Pacome ana hiyo flair, ni mchezaji ambaye anapenda kucheza ule mpira ambao ni mzuri wa kuvutia machoni, kwa maana ya uwezo wake wa kudribble, uwezo wake wa kupiga pasi, uwezo wake wa ni mchezaji mzuri.
Yeah.
Inawezekana asihusike na namba zile za magoli moja kwa moja kwa maana ya kumaliza msimu na magoli 7 ama assist 10, lakini ni midfielder mzuri ambaye kama akipata nafasi tu ile ya kucheza mara kwa mara anaweza kuonyesha kitu.
Yeah. Ndio. Umegusia hapo namna ambavyo anakaa benchi kwenye kikosi cha kwanza cha Orlando. Anahusishwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ukitazama ni kweli Simba wanastahili mchezaji huyu, kwa sababu watu wakitazama kwenye viwango Simba na Orlando ni kama Simba timu kubwa kuliko Orlando. Sasa kwa nini Simba imchukue mchezaji ambaye anakaa benchi Orlando, alafu tuseme kwamba akija Simba anapata nafasi? Hatuoni kuna haja ya kutazama labda kwa jicho lingine huyu mchezaji?
Mimi nataka nikuulize swali. Wewe unaamini Simba ni kubwa kuliko Orlando? Wewe
Viwango vya CAF mimi naviamini. Simba nafasi ya 7, Orlando hata kwenye top 10 haipo.
viwango vya CAF. Mimi sidhani kama ni kweli Simba ni klabu kubwa kuliko Orlando Pirates, kwa sababu Unajua ukubwa wa klabu unapimwa kwenye maeneo mengi.
Ndio.
Inawezekana kabisa kwamba tena hata tukipima kwa mfano katika tukipima tu performance za miaka 5 iliyopita, Orlando amefika fainali ya kombe la shirikisho.
Yeah.
Sawa. Maanake ule msimu ambao Orlando alitoa Simba, safari yake iliishia kwenye fainali. Sawa.
Ndio.
Simba nusu fainali tu nadhani ni mtihani bado miaka mingi sana.
Yes. Yeah.
Nusu fainali ya mwisho Simba mwaka 93 nadhani. Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo sidhani kama Simba ni kubwa kuliko Orlando Pirates tukizungumzia uhalisia. Maana yake hata ukiangalia bajeti za klabu zote mbili, bajeti ya Orlando Pirates in terms of value za wachezaji, mishahara wanayolipa, fedha wanazoingiza kwa wadhamini ni tofauti na Simba. Kwa hiyo ni inawezekana kabisa mchezaji akatoka Orlando Pirates akaja Simba, kwa sababu I'm not so sure kama kwa siku za karibuni hivi Orlando amewahi kuwa na mchezaji ambaye yuko Simba, yani wakasema bana, sisi tunamtaka mchezaji fulani tuje tumlete, kwa sababu kuna wachezaji ambao Simba imewahi kuwataka walifika Orlando Pirates pale hawakupata hata nafasi.
Ndio.
Mmoja wapo ni mtu kama Jean Makusu Mundele, alifika Orlando Pirates pale hakupata nafasi.
Okay.
Sawa, unakumbuka kuna wakati Simba aliwahi kuwa na mtu kama James Kotei, akaenda Kaizer Chiefs akucheza mechi.
Yeah.
Sawa, kwa hiyo ukizungumzia perception ya watu, ukizungumzia perception ya watu ya kufikirika, yes, unaweza ukajenga hoja kwamba klabu za Tanzania ni kubwa, lakini sio kwenye uhalisia.
Yeah. Ni kubwa. Okay.
Kwa sababu hata wachezaji ambao huwa wanatoka hapa kwenda South Africa, kwa mfano mtu kama Bwalya alitoka Simba hapa akaenda kwenye klabu ndogo ya Amazulu na bado akawa hapati nafasi sana.
Yes.
Akaondoka pale akaenda Sekhukhune United ambako nadhani ndio yuko hadi leo, lakini amekuwa hapati nafasi.
Okay.
Sawa. James Kotei alitoka hapa kwenye klabu kubwa ambayo alikuwa anacheza Panga Pangua, akaenda Kaizer Chiefs akawa hachezi, ndio kawa mwisho wake. Sawa. Nitakukumbusha Yanga iliwahi kumsajili mchezaji kutoka kwenye klabu iliyoshuka daraja, Skudu.
Yes, Skudu.
Kilichotokea hapa kilikuwa nini?
Alikuwa pia apate nafasi.
Can you imagine? Na huyo ni mtu ambaye ametoka kwenye timu inayoshuka daraja, kwa maana kwamba alikuwa na quality ya kucheza Yanga, lakini hakupata nafasi. Sawa.
Okay.
Kwa hiyo soka la South Africa liko kwenye daraja la tofauti na la kwetu.
Na soka letu.
Huo ndio ukweli. So inawezekana kabisa mtu ambaye alikuwa hapati nafasi akaja kuwa star. Limeonekana hilo kwa Jose Luis Miquissone, limeonekana kwa Prince Mpumelelo Dube.
Ndio.
Hawa ni wachezaji ambao wamecheza South Africa wakawa hawapati nafasi. Even though huko South Africa wapo watu ambao wametoka Tanzania, kina Baraka Majogoro wanacheza, kina Gadiel Michael, kina Abdi Banda wanacheza, lakini tunajua kwamba mchezaji ambaye anatoka kwenye ligi ya South Africa akija hapa anafanya vizuri.
Yeah. Okay. Sawa, ulizungumza uwezo wake, namna ambavyo pia profile yake ametengeneza mpaka sasa kufika Orlando Pirates. Kwa namna moja ama nyingine tumekuelewa kwa sisi wanafamilia ya mpira huu wa miguu, lakini sasa tunataka tufahamu kiundani zaidi. Jeffrey, wewe umekuwa ni miongoni mwa watu ambao vyanzo vyao vinakuwa makini sana kwenye kung'amua hizi taarifa sasa fulani anakwenda sehemu fulani, fulani anakwenda sehemu fulani, kutokana na bondi ambayo umeitengeneza na viongozi labda wa timu zote hizi. Kwenye vyanzo vyako, je, taarifa hizi zina ukweli kiasi gani? Ni kweli Simba wanahitaji huduma ya huyu mchezaji?
Nani Kimvuidi? Unajua unaweza ukaconnect dots.
Yes.
Sawa.
Yeah.
Kocha wa Simba Fadlu Davids amewahi kufanya kazi Maritzburg United, lakini pia pale Maritzburg United yeye ni legend kwa sababu ile ndio klabu, ni klabu ambayo amecheza muda mrefu sana pale.
Very sure. Yeah.
Yeye pamoja na ndugu yake mdogo wake ambaye anaitwa Mahe Davids ambaye kwa siku za karibuni amekuwa ni kocha wa vijana.
Okay.
Lakini pia Fadlu Davids amewahi kufanya kazi South Africa, amewahi kufanya kazi Orlando Pirates ambako Kimvuidi ndio yuko kwa sasa hivi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ambacho nashawishika kuamini ni kwamba inawezekana amefanya upelelezi wake kuhusu mchezaji kwa sababu ana access ya hizi timu mbili, ana access kubwa kuliko ambayo tunayo mimi na wewe.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo ile, yani ukijaribu kuconnect dots unaona kabisa kwamba zinaunga, yani unaona kabisa zile dots zinaunga kwamba yes, hiyo possibility inaweza ikawepo.
Yeah.
Ukiangalia kwa mfano pia mchezaji mwingine ambaye wamehusishwa naye siku za karibuni Simba ni mchezaji ambaye anatoka kwenye ligi ya Morocco, kwenye klabu ya Raja Casablanca.
Yes.
Again, Fadlu ana historia huko kwa sababu amefanya kazi. Kwa hiyo it's possible kwamba ni mtu ambaye ana taarifa naye, na ndio maana akademand kwamba bwana, mimi nataka mniletee mtu fulani kwa sababu akija hapa atakuwa na uwezo mkubwa sio tu wa kuzungumza lugha moja na mimi, lakini hata kutransmit kile ambacho mimi nitawaelekeza wachezaji wenzie, kwa sababu naweza nikafanya reference kwamba bwana, tufanye leo kama tulivyowahi kufanya mwaka jana Raja Casablanca, tufanye leo kama tulivyowahi kufanya wakati fulani Maritzburg, tufanye leo kama tulivyowahi kufanya wakati fulani Orlando Pirates.
Amefanya kazi, yeah. Yes. Ndio.
Kwa hiyo ukijaribu kuunganisha dots za namna hiyo unaona zinaungana na maybe kuna uwezekano, even though mimi sijaipata kutoka kwenye chanzo chochote kikubwa kwamba Simba wanamhitaji huyu mchezaji, kwa sababu kuna wachezaji ambao tayari wako kwenye hizo positions.
Okay.
Kwa hiyo ili deal labda iliweze kukamilika inabidi hao wachezaji wawe offloaded kwanza.
Yes.
Kwa hiyo inawezekana, you never know.
Yeah. Yeah. Kwa kumalizia, labda ukitazama kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, wewe Jeffrey, namna ambavyo wanacheza mashindano ambayo wako nayo, wako na mashindano ya Federation Africa, lakini pia wako kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara, FA ya Tanzania na mashindano mengine ambayo watashiriki visiwani Zanzibar na kwingineko. Yeah. Simba sasa hivi imekamilika kwa asilimia ngapi, na kwenye dirisha dogo labda kazi hasa ni maeneo gani yafanyike ili labda Simba hii iendelee kuwa imara na tishio zaidi Afrika?
No, ni kazi ambayo bado iko kwenye process.
Okay.
Yaani kama vile unajenga nyumba yako na umefikia katika hatua ambayo milango ipo, madirisha yapo, unaweza ukalala, unaweza ukakaa ndani mle, lakini ambacho huwezi kufanya labda ni kukaribisha wageni kwa sababu labda hujapaka rangi bado, maybe inawezekana labda umeweka taa tu, labda hujaweka TV labda zile za kuwapa watu burudani ama kupoteza muda.
Yeah. Ndio. Yes. Yeah.
Ni unaweza ukatolea mfano wa namna hiyo, au ni kama gari ambayo AC labda haifanyi kazi, lakini inakwenda yani mambo ya msingi, kwa sababu ina injini, mafuta yapo, sijui gearbox iko sawa sawa, lakini kuna shida labda AC ndio haiko sawa sawa, kuna taa moja labda haiwaki.
Yes. Ndio.
Haimaanishi kwamba hilo gari haliwezi kwenda, linaweza kwenda, lakini ili uweze kuenjoy kuendesha hilo gari inabidi ufunge AC, inabidi kuwe na taa ili usiku uwe hata kama macho yako focus ile haiko sawa sawa.
Ndio. Yeah.
Kuna kitu ambacho Simba as a team wana timu ambayo inaelekea kuwa bora, inaelekea kuwa nzuri, lakini bado haijafika.
Yes.
Sijui unanielewa nikimaanisha hivyo.
Nakuelewa vizuri sana, yeah.
Kwa hiyo wana timu ambayo iko functional, inaweza kushinda mechi albeit kwa mazingira magumu.
Yeah.
Inaweza kuna wakati ikakupa performance nzuri hapa na pale, lakini bado haijatimia kuwa timu ambayo tunaweza kusema sasa hii timu iko sawa sawa.
Ndio.
Ukiangalia kwa mfano kama Yanga waliwahi kufika hatua katika timu yao ambapo wako vizuri 100% kwa maana ya wachezaji 11 wale wanaocheza na wale wanaoingia bench, na ndio maana timu inaweza ikaenda kucheza na Mamelodi Sundowns bila Aucho na akaput up performance nzuri.
Yeah. Okay.
Timu inaweza ikaingia kucheza na Mamelodi Sundowns ugenini bila Pacome na wakafanya vizuri. Msimu huu tumeona hata kama wamefungwa mechi mbili, lakini bado timu yao iko sawa sawa sana.
Okay.
Kuna mapungufu madogo tu, lakini angalia, anaweza kaingia Duke Abuya akacheza vizuri, anaingia Mudathir akacheza vizuri, anaweza kaingia Mzize akacheza vizuri, anaingia Musonda anacheza vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo Simba ndio anaelekea huko, hawajafika bado. With time, na kama viongozi wasipokuwa na maamuzi ya kukurupuka, wakampa muda kocha, wakawapa muda wachezaji, eventually watakuja kuwa na timu nzuri, lakini sio kwamba kwa sasa hivi kwa hatua hii iliyoko timu yao imekamilika bado, ila wanaelekea huko na sio hawako mbali na kuikamilisha timu yao kuwa bora.
Ndio. Sawa, Simba wanaelekea huko lakini hawako mbali kukamilisha timu yao kuwa bora. Ni maneno ya mkongwe huyo Jeffrey kwenye mpira wa miguu. Ni miongoni mwa watu wachache ambao taarifa zao huwa zinaga ukakasi, na ndio maana tunapopata taarifa za nani anakwenda wapi, wanamhitaji kwa nini, basi mara moja tu tunajaribu kunyanyua simu alafu kumuuliza brother, mambo yanakuaje? Umeelewa vizuri? Alafu hapa tunapata mambo mazuri kweli kweli.